Naitwa Zuberi. Nimezaliwa Kigoma. Nimekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujitafuta zaidi. Lakini ni kutokamana na namna gisi tulivyokuwa tukiambiwa kwamba Dar es Salaam mtu akifika atapata maisha mazuri na kazi zipo, na mtu ukifika tu unakuwa umetoboa na ndio mwanzo kabisa wa kuweza kufanikiwa kimaisha. Nilijikusanya nikatafuta nauli ya kuweza kufika Dar es Salaam. Nilifika nikaanza kujitafuta katika nafasi ya kutafuta kazi kama mwanaume. Katika kujitafuta, kazi ambazo nilikuwa nikizipata zilikuwa zinahitaji wasomi na mimi sijasoma kabisa. Ilinibidi nitafute kazi ya kutumia nguvu na maarifa ambayo Mwenyezi Mungu kanipatia. Kwenye kujitafuta nikawa nimempata mama mmoja akaniajiri katika restaurant yake kwa ajili ya kukanda chapati. Nilipofika hapo nikaanza kufanya kazi. Ila kazi hiyo ilikuwa inanilazimu niwe nikifika asubuhi mapema kabisa kuanzia mida ya saa 10 asubuhi. Na ninatoka kazini mida ya saa 5 usiku wateja wakishamaliza kula. Lakini sehemu ambapo nilikuwa naishi kulikuwa kunahitajika nitembee muda wa saa nzima mpaka sehemu ya kazi. Kwa hiyo hapo ilikuwa inanibidi niamke mida ya saa 9 ya usiku, mida ya saa 8:30 ya usiku kwa ajili ya kukoga na kuweza kujiandaa. Saa 9 ikienea kamili naanza mwendo wa kuelekea kazini. Lakini kuna sehemu ambapo nilikuwa nikipita, hiyo sehemu nikifika nasikia rehe nzuri, lakini nikifika sehemu hiyo nasikia mwili unasisimka, lakini nasikia na amani katika moyo wangu. Mara ya kwanza nikapuuzia, nikaendelea, nikafika kazini. Siku ya pili tena nilipofika tu ile sehemu nikasikia tena rehe nzuri kabisa yenye kuvutia, na mwili wangu nikasikia unasisimka, lakini nafsi yangu inapata amani ambayo sijawahi kuisikia kwenye maisha yangu. Nasikia moyo unatulia. Lakini kutokamana na giza na ni usiku, sizoei yale mazingira, nilisikia uoga sana. Nikasema haya ni mambo gani ambayo yananitokea? Mbona simuoni mtu sehemu hii? Na wala sijawahi kumsikia sauti ya mtu yoyote yule hapa. Naendelea. Siku baada ya siku ziliendelea, ikafikia nyakati mpaka nikawa na wasiwasi. Kila nikitoka saa 9 ya usiku, nikifika ile sehemu naziba mapua ili nisisikie ile harufu, nisisikie tena ile rehe. Mara mbili mara tatu sikujua kabisa kama niko naharibu kitu katika mfumo wa maisha yangu. Nilipokuwa pale restaurant, nilipofika pale nilimuona mwanadada mzuri sana, mwembamba, mrefu, mwenye pua nyembamba, lakini mweusi, ila mwenye macho mapana, mzuri sana, anavutia. Nilijikuta nimeshikwa na bumbuazi. Nilikuwa niko naosha vyombo, nikajikuta nimeshika vyombo mkononi nikimtazama yule mwanamke. Naye alipofika maeneo ya restaurant alisimama akanitazama, akaingia sehemu ya kula. Lakini hapo wahudumu wengine walikuwa wako bize. Ilinibidi mimi kumwona dada yule amekaa na hakupata wa kumhudumia. Nilimsogelea na nikamwambia, karibu dada, mambo vipi, tukuhudumie nini? Dada yule akanitazama. Mimi nikamwambia kuna supu, kuna chapati, maharage, wali, kuna ndizi, kuna kisamvu. Chochote utakachotaka kipo dadangu, niambie nikuhudumie. Dada yule akabaki ananitazama machoni. Nikashikwa na aibu, lakini sikujua kinachoendelea. Dada yule akawa kama anashtuka kidogo, akaniambia, samahani kaka, nisaidie maji ya kunywa kisha uniletee chapati na maharage. Mimi sipendi nyama, kwa nini umeniambia mambo ya supu? Supu hiyo si ina nyama? Nikamwambia ndio. Mimi niletee maharage na chapati tu. Basi nilifanya haraka na nikaenda kuleta maharage na chapati, nikamfikishia dada mezani, nikamwambia enjoy, karibu. Nilipokuwa nageuka naelekea kuendelea majukumu yangu, dada yule alinishika mkono akaniambia, kaka vipi, mbona unanipatia chakula kibabe hivi, huoni kama nakutazama usoni sana? Nikamwambia dada samahani, ndiyo nimeona kweli unanitazama usoni, lakini sijahisi chochote, nilifikiri tu labda kama unafikiria mambo yako kimaisha tu.
Akanambia hapana. Vipi? Hivi hapa uko salama kweli? Unaonaje nikikuajiri nyumbani kwetu? Kwa sababu we ni mhudumu mzuri, wengine wote wamekataa kunipokea lakini wewe umenipokea. Nikamwambia hapana dadangu, mimi hapa niko kwenye kazi ya watu na bosi wangu ananiamini, nina muda mrefu. Akaniambia, hivi kweli unanidanganya? Mbona mimi najua hapa una miezi miwili. Nikashtuka, nikamwambia dada, vipi? Mbona kama ndo mara ya kwanza nakuona leo hapa? Ulijuaje kama mimi nina miezi miwili hapa? Akaniambia no, tulia, usijali, hilo ni jambo la kawaida watu kufahamiana, kwa sababu unaweza kumfahamu mtu lakini yeye asikufahamu, asikujui. So anyway, niambie, utanikubalia ni uje nikuajiri nyumbani, uwe ukitufanyia kazi nyumbani, lakini pia ili uwe karibu yangu zaidi? Nikashtuka, nikamwambia kuwa karibu yako kivipi? Kwani nakuja kufanya kazi ili niwe karibu yako? Akanambia hapana, ni unajua nyoyo za watu zikipendana au moyo ukimpenda mtu lazima tu kuna reaction fulani itaonekana, japo mtu huyo hatosema. Mimi na imani nyoyo zetu zimekutana, so kwa hiyo nikubalie ili uje nikuajiri nyumbani. Nikamwambia dadangu, kwa kweli hapana, ila samahani basi, naomba nende kwanza nikafanye kazi, wewe endelea kula, alafu baadaye basi tutaongea, tutazungumza, kwa sababu bosi akiniona nimekaa hapa muda mrefu kibarua kinaweza kikaota nyasi. Akanambia, sasa kwani una mashaka gani? Hivi unafikiri kwamba mimi siwezi nikakuhudumia kwenye maisha au unanionaje? Nikamwambia hapana dada, samahani kama utakuwa umenifikiria vibaya. Kwa kweli ninavyokuona ni mtoto mzuri, mtoto wa geti kali, haukosi chochote, na sijui kwa nini umekuja kula hapa. Hivi ni kwa nini inatokea hivyo? Akanambia hapana, nimejisikia tu kuja hapa, lakini nilikuwa nakuja na kufuata wewe, kwa sababu mara nyingi mimi huwa nakuona unakanda chapati na unawahudumia watu. Oh, nikamwambia asante. Akaniambia vipi, una simu? Ni hebu nisaidie namba yako ya simu. Nikamwambia hapana, sina simu. Lakini hapo siri yangu mwenyewe ndo naijua. Ajira yangu ni ndogo sana. Huyo mama alikuwa ananipatia shilingi 30,000 tu kwa mwezi. Yaani ilikuwa ni pesa ndogo kabisa. Na nyumba ambayo nilikuwa naishi nilikuwa nailipia shilingi 10,000 kama kodi ya nyumba, lakini shilingi 20,000 inayobakia ndio nilikuwa naangalia nanunua sabuni kadhalika na vitu vingine vyangu vya kufanya. Dada yule akaniambia, hivi sio nipatie namba ya simu au kweli hauna simu? Nikamwambia ndio, mi sina simu. Akaniambia si umeona sasa hivi uko kwenye kazi na unasema kwamba unamtumikia bosi muda mrefu alafu huna simu. Kwa nini huna simu? Unaweza kanikubalia nikakusaidia simu? Nikamwambia haina shida kama inawezekana. Nikamwona dada yule anatoa pesa kwenye begi lake ambalo alikuwa nalo, akatoa 100,000 akanipatia kwa uficho, akaniambia weka, bosi wako asione. Nikamwambia asante dadangu. Ila nilipotaka kwenda akaniambia njoo, akanivuta shati kwa nyuma akaniambia njoo. Kwa nini una haraka sana? Kwani haujisikii amani unapokaa mbele yangu? Nikamwambia dada samahani, nipo kwenye kazi ndio maana hivi. Kwani hivi huoni kama mimi nimekupatia pesa zaidi ya mshahara wako? Nikashtuka, nikamwambia dada, kwani wewe umejuaje? Basi samahani kama nitakuwa nimeenda kinyume. Akaniambia wala hata usiwaze, hilo sio tatizo, mbona hiyo pesa ninayokupatia ni ndogo sana kutokana na yale mengi makubwa ambayo naweza nikakupatia hapo baadaye. Ila akanikumbusha akaniambia, kumbuka kuweka akiba kwenye hiyo pesa, utakapofika nyumbani usiitumie yote. Hii ni pesa ya kununua simu, angalia simu nzuri ili tuweze kupata mawasiliano mimi na wewe. Nikamwambia asante dadangu, na uzingatie uweke akiba, si unajua kama mtu ukiweka akiba ndo bora zaidi. Nikamwambia ndiyo dadangu, nazingatia hilo sana. Nikamwambia nashukuru sana. Nilitoka hapo na furaha kubwa sana, nikaendelea kufanya kazi zangu. Lakini sikujua dada yule alitokaje.
Alitoka bila kuniaga. Nikasikia roho inaniuma sana wakati nilipokuja kujizindua, nikamkosa dada yule, ameshaondoka na ameshalipa kila kitu, ametoka. Basi muda wangu wa kutoka ukaenea. Samahani, muda wa kutoka ulikuwa bado haujaenea. Nikaomba ruhusa kwa bosi, nikamwambia bosi, leo mimi najisikia vibaya, najisikia kama kichwa kinauma, ili niende kununua simu, bosi asijui. Nikamwambia nasikia tu kama kichwa kinauma kidogo, nilikuwa naomba nende nikafanye mapumziko kidogo nyumbani. Bosi akaniambia haina shida, nenda usiwaze, we ni mfanyakazi mzuri sana. Nikatoka nikawahi mara moja kwenye maduka ya simu, nikanunua simu yangu nzuri sana, simu ya shilingi 50,000, nikawa nimeweka mfukoni, lakini pia nikaenda nikasajili na laini. Nilipokuwa nimesajili laini, nikaweka kila kitu fresh, nasubiria kesho ili iweze kufanya nini, niweze kwenda na niangalie namna gani nitakutana na mrembo tena ili nimkabidhi sasa namba tuanze mawasiliano. Lakini hapa cha kufahamu, cha kujua, toka siku ile tulipokutana pale restaurant alipokuja, sikurudia tena kusikia ile rehe wakati nilipokuwa nikipita pale. Sikurudia tena kabisa kuisikia ile rehe. Kila nikifika nikiachia pua wazi na nakokota ili nisikie ile rehe, sikuwa naisikia tena. Nikasema kwani hawa watu wameshagatoka hapa wanaojipaka perfume hizi? Sikumaindi sana, nikaendelea na mambo yangu. Nikasema kwanza nashukuru Mungu kuona kwamba hili jambo limetoka njiani. Nilipofika tena kazini mida kama ile ile tena ya mchana, dada yule akaja. Sasa hivi si nimeshamuona na tumeshazungumza mengi. Nikaja sasa kwa kujiamini, nikamwambia mambo vipi dada, uko fresh? Poa, naona uko kwenye furaha, hongera kwa kununua simu nzuri. Nikashtuka, nikamwambia kwani vipi, umejuaje kama nimenunua simu wakati sijakwambia? Na ulijuaje kama nimenunua simu nzuri? Dada yule akanicheka, akanitazama, lakini anabaki ananitazama tu usoni. Nikasema so asante, nimenunua simu na laini nimesajili, hii hapa simu yangu. Nikampatia, akaitazama, akauliza namba, akaiangalia namba, kisha akaniambia chukua. Nikamwambia nikutajie namba? Akaniambia hapana, tayari nimeshaihifadhi kichwani. Nikasema bwana, afadhali yenu nyinyi wasomi mkiangalia tu tayari mnakuwa tayari mmeshahifadhi kichwani. Yes, tulizoea kuhifadhi toka mashuleni, ndio maana nilipoiona tu nikaihifadhi kichwani. Usijali, nitakutafuta. Sasa mbona hauandiki? No, usijali, kwani hautasahau? Akanambia hapana, mimi huwa sina desturi ya kusahau, kuwa tu huru, nitakutafuta, usijali, nitakupigia simu, tutaongea. So nilitoka nikamhudumia kama kawaida. Alikula tena chapati na maharage, lakini siku hiyo nikamwongezea na juice ya embe akatumia. Alipomaliza siku hiyo ameniaga, akaniambia Zuber, naondoka. Nikashtuka, kwani ulijuaje jina langu? Ila sikumuuliza, niliuliza tu moyo moyo wangu tu, nikasema huu vipi, kajuaje jina langu tena Zuberi wakati mimi sijamwambia jina langu? Nikamwambia sawa, haina shida dadangu, basi utanipigia ili niweze kuiona namba yako. Akanambia usijali, tuko pamoja. So nikawa niko kwenye furaha, nikafanya kazi zangu na mudi, niko fresh tu, niko poa. Muda wa kutoka saa 5 ya usiku nikatoka zangu naenda nyumbani sasa najipumzisha. Nabaki natazama simu yangu, sina marafiki, sina ndugu, na nilitoka nyumbani sina hata mpango kabisa wa kutafuta namba za simu au kuweka namba za simu, kwa sababu sisi tulikuwa maskini nyumbani Kigoma. Kwa hiyo ilikuwa nikifanikiwa ndo nitafute nauli nirudi nyumbani kule nikawapatie mawasiliano yangu, lakini pia niwanunulie na simu ili tuwe tunaongea. Sasa kwa hiyo sina hata rafiki hapa mjini Dar es Salaam. Ikanibidi sasa nibaki naangaliana na simu, kwa sababu simu nimeinunua kwa malengo ya huyu mwanamke, lakini huyu mwanamke hajanipigia simu. Usiku sikulala kabisa ndugu yangu, nilikaa nasubiria simu ya mwanamke kama atanipigia. Kimoyomoyo tu nikaanza kuuzika, naanza kunyanyasika.
Bwana vipi hivi inakuwaje sasa? Mimi nilimwambia nimwandikie zile namba zangu ili asije akasahau. Sasa hivi itakuwa labda kumbukumbu hana kabisa ya namba zangu, labda anajaribu huenda yuko anawapigia watu wengine, sio mimi. Yani kama nakwazika tu, nika sina amani katika moyo wangu. Kausingizi kakanijia. Mpaka asubuhi mida yangu ile tena ya saa 8:30 nikaamka, nikakoga. Saa 9 kamili nikaanza mwendo wangu mdogo mdogo, lakini ile pesa ya akiba alionambia nimeiweka sehemu moja fulani tu kwenye begi langu hivi la nguo. Sio hata begi bana, nasema begi tu, shangazi kaja, nilikuwa na ile shangazi kaja ndio niliweka ile pesa yangu ya akiba chini kabisa. Nilikuwa nimeweka kama shilingi 20,000 ndio nilikuwa nimeweka mle. Kwa sababu unajua nilitumia 50,000 nikanunua simu, lakini pia nikasajili na line. Kwa hiyo zilizobaki zote nikachukua 20,000 nikawa nimeweka mle, zilizobaki nikawa ni za kujifurahisha tu kidogo kwenye nani. Siku hiyo nikawa nimefika tena kazini, nabaki nasubiria niangalie kama binti atatokea. Sijamuona binti, hajatokea. Yaani nikabaki nanyanyasika kabisa. Sasa simu hii inakula chaji kabisa, wala sina hata mtu ninaongea naye. Basi ikabidi nijifariji sasa. Nikasema hivi, nikimwambia bosi wangu kama mimi nina simu, atasema simu mimi nimetoa wapi wakati mimi ninafanya kazi kwake na mshahara wangu ni mdogo, simu yangu kubwa kuliko hata mshahara wangu. Ikabidi tu nipuuzie tu. Lakini kulikuwa mshikaji wangu mmoja pale ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi. So yeye nikawa nimemuelewesha, nikawa nimemwambia vipi, kuna dada mmoja hapa alitokea mzuri kabisa, na dada huu kanipatia simu bana, kanipatia simu, kanipatia hela, kanunua simu, lakini bado namsubiria sijampata. Ikabidi sasa tubadilishane namba na yule jamaa ambaye tunafanya kazi naye, kwa sababu yeye alikuwa anajiweza kidogo, sababu yeye alikuwa ni kongwe pale restaurant, mimi nilikuwa mpya. Kwa hiyo yeye alikuwa na simu, nikamwambia basi tubadilishane namba, basi tutakuwa tunaandikiana, na kutext kidogo, basi vitu kama hivyo. Jamaa akanipatia namba yake. Kwa hiyo namba yake ndio ilikuwa ya mwanzo kabisa kuingia kwenye simu yangu. Nikaa nimehifadhi pale. So kishikaji shikaji tu namwandikia vitu kama hivyo, nampigia vitu kama hivyo fresh. Siku zilienda kama 3-4. Nishakata tamaa kabisa, na dada yule tena hatokei, na nikipita ile sehemu sisikii kabisa ile rehe. Nikasema hivi vipi huyu dada, kwani alitaka kuchezea hisia zangu? Kwani si angeniambia tu hii simu basi hata nisinunui? Nishakuwa vibaya kabisa, yani nishakiraika. Siku hiyo sasa nimerudi usiku nyumbani, nimetulia. Nikafika kabisa nikasikia hisia zinaniambia koga, una jasho, koga. Nikachukua maji nikakoga, nikaingia sasa kulala kujipumzisha sasa. Nishafuta kwenye akili yangu sababu kabisa kama huyu dada tena yupo, labda ameshasahau namba yangu na hataki tu kuja kuniona, labda alitaka kuja tu kuniumiza tu na kunivurugia maisha. Na lala zangu hivi nikalala naota nimekutana naye mrembo mzuri sana. Nilipomuona kwenye ndoto alikuwa ni mzuri sana kuliko hata vile nilivyokuwa nimemuona wakati ule. Akaniambia, mimi huu nimekuja, kwa nini unasikitika? Na kwa nini ulianza kuhifadhi namba ya mtu mwingine kabla ya kwangu mimi kuingia? Kwa nini tu usingenisubiri? Binadamu, kwa nini hamna subra? Binadamu, kwa nini mnapupa? Akanisogelea. Alinikuta chumbani kwenye ndoto hapo naota sasa, ananikuta chumbani. Anakuja ananukia ile rehe nzuri kabisa ambayo nilikuwa naisikia. Mwanamke anavutia sana. Akanisogelea kando. Akaniambia, lakini pole, mimi nimekuja kwa ajili ya kukupumzisha siku hii ya leo. Napenda tu enjoy. Hujui tu ni kiasi gani ambayo nakupenda. Naomba unikubalie niwe mpenzi wako. Utafaidika mengi sana. Kindoto ndoto kabisa. Nikajikuta nimekubali. Na hii hapa kumbe ni kweli kabisa. Na ndio kitu ambacho kilikuja kutokea, kile ambacho nilikubali kwenye ndoto. Na ndio maana wanatuambia mtu anapokuwa anaota ni hatari sana katika nafasi ya kukubali yale ambayo unayasikia kwenye ndoto. Nilimkubalia kuwa mpenzi wake. Basi unajua watu wanapokaa faragha lazima kunapaswa kutokea kitu.
Dada yule alianza kunishika, akanibusu. Kisi yake ilikuwa ni tofauti kabisa. Nilisikia utulivu mkubwa sana katika moyo wangu. Yaani nikahisi kabisa kama naingia peponi, utulivu wa hali ya juu. Kisi yake tu akaanza kunipapasa kifuani, akanipapasa kwenye tumbo, akapanda mpaka kwenye shingo, akanichumu mpaka masikioni. Dada yule yeye ndo alikuwa anashughulika kila kitu kabisa. Nilikuwa nalala chali, nilikuwa nalala mgongo. Basi akawa ametoa bukta, ameishusha bukta yangu, ameteremsha chini, akatoa na boxer, akaanza kuichezea dhakari yangu. Alianza kuichezea dhakari yangu, na mwisho wa siku nikahisi kufanya penzi na mwanamke mzuri sana, mrembo. Alipotoa mavazi yake nilimuona ni Kim Kardashian, ni mrembo namba 8, anavutia, mtoto amejifunga kabisa kwenye kiuno, amebobea. Nikahisi raha sana, ni penzi ambalo sijawahi kusikia. Nilihisi raha sana sana kabisa, tofauti na maisha ya kawaida. Alikuwa ni mrembo sana, tena mwenye hisia kali, na alikuwa akifanya mapenzi, alikuwa akifanya sex kwa kujiachia sana juu yangu. Nilipata raha sana na msisimko. Alipomaliza aliniambia asante sana, nashukuru kunipumzisha katika siku hii ya leo, na uwe makini, niko pamoja na wewe muda wote, ukinihitaji nitapatikana, usijali. Nikapumzika, nikajikuta nimeamka, nimeshtuka, natoka usingizini. Nikajikuta nimejaribu kwenye nguo zangu. Nikasema haya mambo vipi, mbona yananijia ghafla hivi? Basi niliamka, nikakoga tena kama desturi yangu, koga asubuhi, nikajiandaa, nikaenda kazini. Nilipopita pale ile sehemu nikakokota tena rehe, nilisikia kama nitaipata ile rehe, sikuipata kabisa. Nikaendelea kazini, nikafika kazini fresh tu kama kawaida, poa. Hiyo siku yule dada alionekana sasa, akarudia tena kuja pale restaurant. Nikawa na aibu sasa, nikasema hii sura si ndio ile ambayo nimeiona kwenye ndoto? Sasa hey, anakuja sasa hivi live. Nikamwambia karibu, vipi, mambo fresh, uko poa? Wahudumu wengine walikuwa wameshazoea kabisa, walikuwa washajua kama huyu mteja wa Zuberi. Wakaniita, Zuberi bana, njoo, mteja wako yeye amefika. Na yeye alikuwa hataki kabisa kuhudumiwa na mtu mwingine isipokuwa mimi Zuberi tu. So basi alipofika pale akaniambia, leo mimi sili chochote, nahitaji juisi ya matunda tu, hebu niletee. Nikamletea, nikampelekea, akaanza kutumia. Lakini akaniambia usiwe na wasiwasi, naomba njoo tuzungumze. Nikamwambia samahani dada yangu, unasahau kabisa kama bosi wangu yuko hapa, na si nishakwambia kabisa kama bosi wangu hataki haya mambo. Anaponiona hivi anaweza akachukia kabisa na kibarua changu kikaota nyasi kabisa. Akaniambia usijali, kwani uniamini? Wewe si nimekununulia simu, si nimekupatia na hela ya akiba, si umeweka? Sasa kwa hiyo usijali, wewe njoo nikwambie. Akaniambia we ni kaka mzuri sana, pia nashukuru sana kujuana na wewe. Nikamwambia asante, lakini mbona mimi sijakujua, wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Zilfa. Nikamwambia unaishi wapi? Akaniambia mimi naishi hapo juu, mtaa wa hapo nyuma kidogo tu. Sawa, lakini sehemu ambapo hakuna jina. Akaniambia usijali, mimi muda wote tu ukinihitaji mimi nitapatikana, kwani kuna shida gani? Basi nikamwambia anyway, hamna shida. Nikamuuliza kama mwanzo wa mawasiliano na kujuana na mtu, una wazazi wote wawili? Akaniambia ndio. Mnaishi nao? Akaniambia hapana, Wazazi wangu wako mbali kidogo, wako mkoani. Ah, sawa, vizuri. Kwa hiyo we uko hapa Dar, ulikuja kutafuta maisha au ulikuja kusoma? Akaniambia mimi nipo tu nafanya mishemishe zangu kadhalika, vitu kama hivyo. Ah, asante. Kwa saizi tayari nimeshamjua kwa jina, anaitwa Zilfa. Nikaanza sasa kutumia jina lake sasa, Zilfa. Dada yule akaniambia asante sana, nashukuru sana kwa namna nilivyopata pumziko la nafsi kukutana na wewe. Nikaanza kujishuku, hivi ni kitu gani ambacho kinachoendelea hapa? Mbona kama anataka kuingia kwenye ile ndoto ambayo nimeiota? Akanambia, mbona kama unafikiria hivi, unafikiria nini? Inawezekana kuwa hicho ambacho unafikiria kinaweza kuwa ni kweli. Bado nikaendelea kujishuku, nikashtuka. Nasema, kwani unafikiri niko nafikiria nini? Hivi kuna vitu ambavyo wanaume wanafikiria kwa mwanamke zaidi ya sex? Nikaendelea kupagawa kabisa. Kwani ulijuaje kama mimi nafikiria sex? Akanambia, mimi nilisomea mambo ya psychology, najua sana wanaume kama wanapomuona mwanamke huwa wanafikiria sex, kwani naenda kinyume? Nikawa na aibu aibu kidogo, nikamwambia inawezekana ni kweli, inawezekana kuwa na labda nafikiria hivyo. Kwani unafikiriaje? Unaona kama mimi naweza kuwa mtamu kwenye seksi? Bado nikaendelea nachanganyikiwa kabisa. Haya maswali yananiuliza mbona kama yale yale tu hivyo? Au ndo anataka nimpatie pointi zake, yani anataka nimpe sifa zake. Nikamwambia basi unajua mtoto wa geti kali mwenyewe unanukia vizuri, kufresh, wewe mwenyewe mzuri, mrembo, kwani unakosaje kuwa mtamu kwenye seksi? Akaniambia kumbe inawezekana kuwa unanielewa. Sasa mimi nakuelewaje wakati bado hata sijakudiriki? Akaniambia sasa kama mtoto wa kiume kwa nini hujiamini ili uweze kunidiriki? Nikamwambia kwani mimi nina uwezo kweli kabisa wa kugharamia wewe? Akaniambia kwani mimi ninahitaji gharama zako? Kwani gharama zako mimi ninazihitaji kweli? Mimi sihitaji gharama zako. Mimi naweza nikakuhudumia tu kwa chochote kile ambacho unachokitaka na nikakubadilishia maisha muda mchache tu, muda mfupi nikakubadilishia maisha. Nikasema bana, lakini safi, poa tu. Labda nikamwambia kwa vishawishi vyako ukiweza kunishawishi inawezekana. Akanambia anyway, usijali, tusiongee mengi sana, nisikukatie steam za kufanya kazi, endelea kufanya kazi zako. So nikasimama, lakini sikumuelewa elewa kwa sababu ameingia kwenye zile zile engo, na sikutaka kumbainishia kabisa kama nimelala na muota na nimelala na muota na nafanya naye sex. Mimi nikaendelea kupotezea, lakini maswali yake kabisa yalikuwa analenga kabisa kule kule sehemu ambapo nilikuwa naota. Nikaendelea kufanya kazi zangu, nikafika nyumbani. Baada ya kuwa nimetoka kazini, nikafika tena nyumbani. Nikajihisi zangu tu mchoko mchoko nini vitu kama hivyo. Nikasema acha nijipumzishe, nitulie zangu. Nikatulia pale, nikapata tena kausingizi, nikalala. Siku hiyo sikuota. Siku ya pili ilifuata, nikalala tena namuota tena yule dada. Alikuja tu kwenye mazingira akanisalimia na akanibusu, nikafurahia, akalala kifuani kwangu, basi akatoka kaenda. Nikamisi sana. Niliposhtuka nikasema anyway, oh my God, hichi ni kitu gani ambacho mimi kinaendelea kwenye maisha yangu? Kwa nini nabaki namfikiria huyu mwanamke? Hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Nikafikiri tu kwamba ni mawazo yangu yanaendelea, kumbe maskini ya Mungu, nimeshaanza mahusiano na mtu mimi sijui. Nimeshaanza mahusiano na mtu mimi sijui kabisa, na nishafanya naye tendo mimi sijui. Hapa ndo nilipokuja yani kutofautisha maisha ya kawaida na maisha ya ndoto kabisa, mazingira namna gisi mtu anavyokutana na majini bila kujua. Mimi sikuwa najua kabisa kama yule dada ni jini. Nikimuota tu kwenye ndoto nahisi kwamba ni fikra zangu tu zinanipeleka hivyo kumfikiria kwenye ndoto. Dada yule nilipoanza kuanza kumuona kwenye ndoto alipotea kabisa kwenye maisha ya kawaida. Alipotea, hakurudia tena kuonekana.
Baada ya wiki kama nzima, wiki moja hivyo, ndo nikaona sasa simu yake inaingia. Hello Zuberi, mambo, uko fresh? Poa. Nani mwenzangu unaongea? Unaongea na Zilfa. Samahani kukawia kukupigia simu, nilikuwa bado natengeneza mazingira na mimi nipate simu nzuri kwa ajili ya kukupigia ili tuwe tunachati tunaongea. Hapo ilikuwa ni mida ya saa 5 ndo na bado natoka kazini. Nikapokea, nikamwambia poa tu, hamna shida. Si unajua subra inahitajika. Yes of course, asante, nafurahi kuipata namba yako. Pia samahani kuona sikuonekana hizi siku mbili tatu, nilikuwa kwenye hii mishemishe ya kutafuta simu. Nikamwambia poa, usijali. So kwa hiyo sasa tunaonana lini? Nikajikuta nimeshafanya kiherehere cha kuanza kumtafuta sasa ili tuonane. Unakuja lini nyumbani kwangu? Zuberi, nije nyumbani kwako kufanya nini? Nikamwambia si unakuja tu kuniona. Unakuja tu kuniona tu nyumbani upaone vitu kama hivyo. Sawa, nitakuja, lakini mbona kama mimi ninakujaga tu siku zote? Nikamwambia bwana, acha utani wako. Kwani wewe unakuja siku zote alafu mimi nikuombe uje nyumbani kwangu kweli? Sawa, haina shida, isiwi tatizo. Mimi nitakuja. Unataka nije lini? Nikamwambia basi mimi nitaomba ruhusa Jumapili. Na hiyo siku ilikuwa ni Jumapili. Nikamwambia mimi nitaomba ruhusa Jumapili, maana yake ya wiki ijayo. Nitaomba ruhusa Jumapili ili uje nyumbani. Tukae basi hata wote hapa tuzungumze mawili matatu. Unajua toka tulikutana hatujaongea mengi zaidi. Akaniambia sawa, usijali mpenzi. Nikashtuka sasa, huyu anaanza kuniita mpenzi vipi? Mbona hatujakubaliana, hatujafanya nini? Ndio naanza kupanga mchoro namna gani nitamwambia, nitamueleza kila kitu kiko fresh, vitu kama hivyo. Basi nikamwambia poa, haina shida, karibu tu. Nikajua ndio yale mambo tu unakutana mwanadada mkielewana, anaweza kukuita hata mpenzi hivyo kimasiara, na mimi naanza sasa kujipanga kiume sasa ili nimvamie vizuri. Dada yule wiki ilipita akaja sasa nyumbani. Tukakaa ghetto. Ndugu yangu, kilichotokea ni kile kile nilichokiona kwenye ndoto. Yaani mtoto ana staili moja ya mapenzi kabisa, tena nzuri, yenye kumfeel mwanaume fresh kabisa. Ndio kilichotokea. Dada yule alianzia yale yale mazingira kabisa, akaanza kunipapasa kifua, akateremka kwenye tumbo, akapanda kwenye shingo, akaingia kwenye sikio, akanivua bukta na mpaka boxer, akaanza kuchezea dhakari mpaka akadumbukia, akazama kabisa. Na nilivyomuona kabisa taswira yake ni kama ile ile kabisa nilivyoiona kabisa kwenye ndoto. Nilifeel raha sana, nikajihisi raha kabisa. Nikasema mtoto mzuri, hala. Nikamwambia hivi wewe unatokea wapi? Kwenu wapi? Mbona mimi ninahitaji sasa kujua familia yako ni ipi? Akaniambia Zuber, usijali, utajua familia yangu taratibu. Mbona kama una haraka? Hebu niambie kwanza, umefurahia penzi langu? Nikamwambia kwa kweli mwanaume yoyote yule mzima mwenye akili timamu hawezi akakataa penzi lako. Kwanza we ni mtoto wa geti kali, mtoto mzuri, msafi, mwenye macho yako mazuri, alafu pia unafanya mapenzi na mwanaume kama mimi wa kawaida. Akaniziba mdomo akaniambia usirudi tena kusema kama we ni wa kawaida. Zuber, mimi nina uwezo wa kukubadilishia maisha. Zuber, don't worry, we ni mwanaume perfect, mwanaume mzuri sana, mwanaume bora uliokamilika. Mimi naweza kubadilishia maisha. Alafu mpenzi wangu, mimi nilikuwa najiandaa siku hii ya leo twende tukafanye shopping. Nikamwambia haina shida, poa, twende. Nikajiandaa, nikavaa mavazi yangu ya kawaida, akanitazama macho ya chini chini tu, akacheka, akatabasamu. Umependeza Zuberi, lakini nataka katika siku ya leo nibadilishe story ya maisha yako. Nikamwambia poa, fresh tu. Mimi sinajua ndo fashion leo, wanawake wanawasaidia wanaume, poa tu. Nikaji poa fresh, nikasema lakini kitu ambacho kinanichanganya, naona mapenzi, taswira niliyoiona kwenye ndoto ndo hii hii ambayo nimeiona hapa leo ananifanyia. Yani naenda tu namtazama. Nikamwambia Zilfa, hapo tuko kwenye bajaji sasa tunaelekea shopping. Zilfa, hakika wewe ni mwanamke tofauti sana. Hivi Mapenzi uliyasoma wapi? Na wakati ndo ulikuwa bado unamaliza chuo na unafanya mishemishe zako, ulipata muda gani wa kusoma mapenzi? Akanambia, Zuberi, usijali, hayo ni mambo ya kawaida tu. Haya ni mambo ambayo yanakuja kisaikolojia, yanakuja kiautomatical. Wala hata mimi sijasoma popote. Kwani ulizidi kufurahia penzi langu? Bado lingali kwenye akili yako? Hapana bwana, tuendelee. Tuendelee tu, tuendelee. Akamwambia hapana Zuberi, niambie. Zilfa, niache bana, tuendelee. Zuberi, niambie. Akaanza kuniegamia kwenye bega langu. Nikamwambia Zilfa, angalia, tuko kwenye bajaji, dereva yuko mbele yetu anatuona. Zuberi, vipi? Kwani we si umenifurahia lakini? Nikamwambia yes, nimekufurahia na nimeshukuru sana. Basi aliendelea kunipatia madoido. Nilifika mpaka sehemu ya shopping, tuliingia tukafanya shopping. Akachukua, tulipomaliza akanipatia tena 250,000, akaniambia nenda nazo nyumbani. Akanisisitiza akaniambia ukumbuke kuweka akiba. Nikamwambia wala hata usiwazi, nazidi kuweka akiba. Nikaenda nyumbani, nikafika kama kawaida, amenishindikiza na mpaka aliponifikisha na mimi nikamshindikiza, akawa ametoka ameenda. Ila hapo mimi sijajua kwao. Basi hapo maisha yangu yalianza kubadilika. Siku baada ya siku zikapita, akaanza kuniambia sasa na kunishawishi, akaniambia mimi sitaki uendelee kufanya ile kazi pale kwenye restaurant, inabidi uachane na hiyo kazi. Nikamwambia kwani vipi, si uniache tu nifanye kazi ile, maana ndio nimeshazoea, nitakaa bila kazi. Akaniambia hapana, mimi nitakubadilishia maisha, nitakuonyesha kazi nzuri ambayo utakayoifanya, tena itakuwa poa tu. Nikamwambia poa, fresh, hamna shida. Akaniambia siku moja, Zuberi, niambie unataka nikupatie zawadi gani katika maisha ambayo itakufanya wewe ubadilike kabisa, uonekane kama umebadilika. Nikamwambia kwa kweli mimi unajua ni mshamba, mimi ni mtu wa Kigoma. Sasa kusema kwamba nijue mambo ya kidigitali haya, mambo ya juu juu zaidi mimi sijui, labda wewe nichagulie nifanye nini. Akaniambia usijali, mimi nitakununulia gari, nataka nikununulie gari Range Rover. My God is. Sasa mimi ninajuaje kutembelea gari? Akaniambia usijali, kwani si utafunzwa tu, si ni jambo la kawaida. Basi nikaanza zoezi kwanza la kusoma gari mpaka akaninunulia gari. Nikaanza sasa kutembelea gari. Maisha yanaanza sasa kubadilika kimya kimya kabisa. Mtu ambaye nilikuwa natumikia mwanamama mmoja, tena nakanda chapati, naamka saa 9 ya usiku, saa 8 ndo naelekea kule kazini. Jamaa, mwanamke akanibadilishia maisha kabisa. Nikawa naanza kuvaa masuti, naanza kuvaa viatu vya hali ya juu, na natembelea gari Range Rover. So maisha yakabadilika kabisa mpaka watu mtaani wanaanza kujiuliza vipi. Nikaanza kukumbuka sasa watu wangu wa Kigoma, baba na mama niliwaacha kule, ndugu zangu nimewacha kule, inabidi nifike kule ili niweze kufanya nini? Niweze kuwabadilishia maisha na wao. Kwa sababu ahadi yangu ilikuwa nikifika Dar, nikifanikiwa nirudi Kigoma, nikanunulie simu, uwanja kadhalika na vitu kama hivyo. Sasa hivi nishapata mahela, mwanamke ameshanipa mahela kabisa, ameshanipatia kila kitu. Ikanibidi nianze kuandaa safari. Nilipokuwa nataka nimwambie sasa Zilfa, mimi akaniambia usijali, najua kama unaandaa safari. Nikamwambia Zilfa, kwa nini unazidi kuniconfuse? We, kwani ulijuaje kama mimi nataka kwenda Kigoma? Of course mimi najua sana. Mimi nina uwezo wa kujua kitu kabla hata hujakitoa. Nikamwambia Zilfa, hivyo acha kwanza mambo hayo. Kwani ulijuaje? Anyway, bana Zuberi, niambie nikuandalie nini ili wapelekee wazazi. Nikamwambia sawa, haina shida. Tukaanza kuandaa pale safari. Naenda na gari yangu mwenyewe, na nilikuwa najua kama nitajipakiza kwenye basi. Nakwambia ni mtihani. Nilienda na gari yangu mwenyewe, najua kama nitajipakiza kwenye basi. Nikaenda Range Rover, nafika sasa Kigoma, si watanikoma. Naingia sasa Kigoma, baba na mama wakaniona. Wewe. Yaani sina taarifa yoyote, hawana taarifa hata moja, wananiona tu ghafla. Nimebadilika, nimekuwa kibonge na midevu hiyo, nafika Kigoma kwetu.
We acha tu. Baba walifurahi, niliwapa mazawadi, nikawanunulia simu nzuri, vitu kama hivyo. Ndugu zangu wote nikawafikishia hapo kila kitu, nikamwambia bana, maisha kule yamebadilika, mambo yako fresh, sasa hivi nafanya biashara ya magari kadhalika, vitu kama hivyo, niko fresh tu, niko poa. Lakini kosa langu lilipotokea, sikumtambulisha Zilfa kwa wazazi wangu. Na mwanamke ni jini, anajua kabisa kile kinachotokea, na tulikuwa naye, mimi sijui tu. Hiyo ndiyo hasira. Nilipofikia sasa kurudi, nilimkuta mwanamke mbele ya mlango. Aisee, amekasirika, amenuna, akaniambia fungua mlango. Kwani vipi Zilfa, nimefanya nini? Akanambia, kwani hujui ulichokifanya? Wewe si unatoka kwa wazazi? Umenitambulisha kwa wazazi, na wakati nakupatia mali zote na kufanyia faraja zote, lakini wewe hujanitambulisha kwa wazazi wako. Uliwaambia tu mishemishe zako ambazo unazozifanya, lakini mwanamke aliyokupatia mafanikio hujamtambulisha kwa wazazi. Hivi unafikiria kwamba ni jambo lizuri? Kwani mimi nitalichukulia poa? Nikamwambia Zilfa, samahani, haya mambo yanatokea tu, samahani, muda mwingine mimi nitakutambulisha, na tayari hivi nimewachia simu. Sasa nikawapigia na nikawaambia kama nimeshakuwa na mpenzi. Akaniambia anyway, hiyo haitoshi, ilikuwa bora zaidi ukawaambia mko pamoja nao. Sawa tu, haina shida. Mwanamke akatoka akaenda. So nikawa nimemwacha, na mimi naona kwamba amekasirika tu, haina shida, mimi najua jinsi nitafanya ili mambo yake yaende fresh tu, atanielewa, maana nilikuwa namzoea. Kuna namna fulani na mimi nikimbembeleza alikuwa ananielewa zaidi. Basi siku nyingine nikawa nimempigia simu nikamwambia, bibi, samahani, nahitaji njoo nyumbani tujenge maisha. Mwanamke yule akaja, lakini alikuja yuko na bashasha nzuri sana. Akaniambia, mimi nataka nikubebe sasa nyumbani, na mimi uende ukapaone nyumbani kwetu, wazazi wangu ukawaone, wanahitaji kukuona na wewe. Nikamwambia hamna shida, lakini si tutaenda na gari langu? Akaniambia hapana, hatutaenda na hilo gari, mimi nitakuja, safari yetu itaanza usiku, nitakuja kukuchukua. Nikajiandaa, nikasema sawa, safari ya usiku haina shida. Sasa sisi tumeshakuwa kidigitali zaidi, tunatumika hata masaa 24, haina shida, tutachukua hata basi pale tutaenda. Basi akawa amefika mwanamke. Kilichotokea, aisee, ndugu yangu hauwezi kaamini. Mwanamke kuliko kuanza safari, sisi hatukuanza safari. Nilishtukizia tu mwanamke ananipiga busu, na hilo busu ndo akili yangu ikapotea hapo hapo. Nimelala kitandani. Mazingira yote sasa yanayokuja yanakuja kindoto sasa. Niliona tunaenda sehemu ambapo my God is, ni sehemu nzuri sana, ni sehemu ambayo kumejaa ni dhahabu tupo. Yaani nyumba ni dhahabu, ardhi ni dhahabu, mazingira ya, yani mapendezo, decor ni dhahabu, kila kitu. Nikamwambia hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ni mkoa gani huyu? Sehemu gani? Hapa Dar es Salaam, mimi sijafika. Akanambia bana, punguza kiherehere, hapa ndo kwetu, ngoja utaona. Bana, wapi hapa? Iringa au Tanga? Arusha hapa au vipi? Akanambia tulia tena hapa, acha bana kuonekana mshamba, acha kuangalia angalia bana, tia macho chini, si tuelekee, una watu watakushangaa. Yaani naona watu tofauti tofauti, ni watu wazuri tu, watu wananukia nukia, watu wako fresh kabisa, yani tofauti kabisa na hawa watu wa kawaida ambao sisi tunawazoea kuwaona. Basi mpaka tulifika kwao, baba yake ndo alianza kutokea. Karibu mkwe wangu. Nikashtuka bana, tayari nimeshatambulishwa kama mkwe, wakati mwanamke mwenyewe bado atanitambulisha. Baba mkwe tayari ameshanijua. Akanambia, karibu mkwe wangu, habari zako tumezipata kabla hata hujafika hapa. We inaonekana ni mtoto mzuri, lakini mbona kwa macho ya nyuma kidogo inaonekana utamsumbua mwanetu. Jaribu kumsikiliza kwa umakini, kila anachokitaka umridhishe, usije kumkwaza, usije ukakokota matatizo kwenye maisha yako. Nikamwambia baba, wala tusijali, Nampenda sana Zilfa. Zilfa ni mwanamke ambaye amenibadilishia maisha. Unajua sisi wanaume kujipendekeza kwa baba mkwe ni mtihani. Akaniambia mi nampenda sana Zilfa, wala tu usijali babangu. Ghafla mama alitokea, ndugu zake walitokea, wote wazuri wazuri, nywele zao nzuri ndefu ndefu, miili yao iko fresh, iko soft kabisa. Nikafurahika kwa kweli. Hapo akili yangu sasa yani ikapotea. Sikuona tena kama niko kwenye mazingira mengine tofauti na dunia yetu. Mambo ya kushangaa tena yameshaisha kabisa, yametulia. Hapo mimi kitandani kwangu niko mautiuti. Yani sijielewi, yani huku kwenye niko kindoto kabisa. Jamaa, nikakaa pale fresh kabisa ukweni. Zilfa akaanza kunitembeza mito yao, nikaiona bahari kadhalika, bahari zimetulia, mito imetulia, iko fresh kabisa. Asa kule wao sasa, siku ile yeye aliniambia kwamba hali nyama, kama unakumbuka mara ya kwanza aliniambia kwamba hali nyama, lakini nilipokuta kweli kwao ni kweli, wao nyumba yao ni mnyoshi tu ya ubani na udi, na wanakula vyakula vya mbegu mbegu, hawali nyama wao, maana ni majini wale wanaozungumza majini wa kheri. Ndio nilivyoona na nilivyosikia kwenye story wanasema hivyo, majini wa kheri huwa hawatumii masala haya ya manyama nyama sijui nini, wanatumia hizi nafaka tu, wanatumia matunda, maharage, mahindi, vitu kama hivyo, ngano kadhalika, vitu kama hivyo. Sasa nyumbani kwao sasa wao chakula chao ni udi, haya maubani, ubani ndio wanachoma, na ukitaka kula vyakula vingine ni hayo mahindi, vitu nafaka tu. Sasa mimi nikamwambia, sasa vipi, mbona hapa sijaona ng'ombe, sijaona mbuzi, sijaona nini? Akaniambia, achana nayo mambo bana, sisi huko sisi tunakula mahindi, tunakula maharage, tunakula ngano basi, na hasa tukipata udi tunafurahia tu fresh tu. Nikamwambia sasa hivi we kabila gani, lakini mbona hujaniambia? Akaniambia unataka kunifahamu zaidi? Kwani unataka nini ili kujua kabila langu? Unataka kunijua zaidi? So mimi sitaki kukuumiza, sitaki kukuumiza mpaka ujue juu, ukinijua sana utajihisi vibaya labda. Nikamwambia hapana, mimi nataka nikujue zaidi, nataka nifahamu we ni nani zaidi. Akaniambia basi usijali, mimi nitakwambia siku nyingine. Lakini akaniambia muda unaenea, inabidi sasa turudi nyumbani kule kwako ili uendelee na maisha mengine. Nikamwambia poa, sawa, hamna shida, tutarudia poa. Nikaanza tukaaga pale familia, tukawaaga fresh tu kama kawaida, poa. Nikarudia sasa nyumbani. Tuliporudia nikashtuka, lakini niliposhtuka nilikuwa peke yangu, na hapo sasa ndo kizaazaa kilianza sasa. Hapo ndo kizaazaa kilianza. Nilipofika nashtuka, najikuta niko peke yangu, na akili iliporudia, huyu mwanamke tulikuwa na Zilfa naye hapa, Zilfa tulikuwa naye hapa. Sasa Zilfa yuko wapi? Na nashtuka niko peke yangu. Basi muda huyo yule jamaa wangu ambaye tulikuwa tunatumika naye restaurant alikuja kuniona, akanipigia hodi asubuhi hapo sasa, asubuhi mapema, kumekucha, ujue kama safari yetu imeanza usiku. Sasa asubuhi jamaa alikuja sasa kuniona, nishakuwa tajiri, nishakuwa fresh. Akaja sasa kuniona ili niweze kufanya nini, nimsaidie baadhi ya shida zake ambazo alikuwa nazo. Sawa. Akawa ameingia, mimi hapo niko nimepigwa na bombowazi, yani nimepigwa na butwa, sijielewi, niko kwenye makasiriko fulani. Sema sasa vipi, inakuwaje? Haya mambo ambayo yamenitokea ni mambo gani haya? Mimi siyaelewelewi. Jamaa akaja akaniambia shida yake, nikamwambia wala hata usijali. Nikamwambia chukua milioni 1 hii, nenda ukaji angalia namna gani utatengeneza maisha yako. Poa, poa. Lakini nikamwambia mimi niko busy hapa kidogo, kuna baadhi ya mambo mimi natafakari. Hebu nenda kwanza wewe chukua milioni 1 utanani. So nikachukua simu nikampigia. Nikamwambia Zilfa, vipi? Mbona naamka sijakukuta hapa na wakati tulikuwa wote usiku? Na mimi tuliahidiana kabisa kama mnaenda kwenu. Na kwa nini nimejikuta nyumbani? Na staili ambayo nilikuwa nayo ndio ile ile kabisa najikuta nayo kitandani. Hivi kuna nini zaidi? Nikaanza kujihisi vibaya na kuanza kumsogeza mbali kimaisha. Nikasahau neno ambalo baba yake aliniambia. Aliniambia inaonekana wewe utamsumbua binti yetu.
Jaribu usimkasirikishi na usimfanyie kitu kibaya binti yetu. Lakini kile kitendo kilinikasirikisha, nikaanza kupagawa, nikajisahau kabisa. Nikamwambia haya mambo mimi sipendi. Haya mambo mimi ya kunipatia madawa ya kulevya sijui nini kadhalika mimi sipendi. Nini na mimi, nilipokaa tena chini nikaumiza kichwa, nikaanza kusikia kichwa kinauma kabisa. Sasa vipi haya mambo yanatokea? Inakuwaje? Na nikaanza kupata ile picha taswira ya kwao, mazingira tulivyokwenda ni dhahabu tupu, nyumba dhahabu, ardhi dhahabu, watu wazuri wazuri, watu warefu, watu wenye nywele ndefu kadhalika. Na nikakuta wao chakula chao ni maudi, maubani na lakini pia sikuona ng'ombe, sikuona nyama yoyote ile. Yani wakaniambia kwamba nafaka tu ndo, yani nikaanza kupata ile picha kama ndoto ndoto hivi, nikaanza kuirejea, nikasema oh my God, is hivi hawa watu wanaosema kwamba mtu anapendana na jini si ndo haya yanatokea? Nikaanza kuwatafuta mashehe wanisaidie. Hapo ndo nilienda kuharibu kila kitu sasa. Eti sasa wanataka wamfukuze Zilfa kwenye maisha yangu. Zilfa alinikatalia, alinikasirikia na akakasirika zaidi. Nilienda kwa shekhe wa kwanza, alinisomea, lakini mambo yamekataa. Nilibaki nasikia wasiwasi kwenye moyo na nasikia chuki zaidi. Zilfa akaniwahi akaniambia, Zuber, hivi uko kwenye mambo gani? Zuber, acha kunichokonoa. Mimi nakupenda. Nahitaji tuishi pamoja. Nahitaji kesho niwe mke wako. Kwani unaanza kujihisi vibaya kwenye mapenzi yetu? Kwa unataka kujiharibia? Na kwa unatafuta mtu mwisho mbaya? Kwa unataka tufanye mambo kibabe? Nikamwambia, Zilfa, hivi kwa nini na wewe unafikiria hivyo? Kwa nini unafikiria tu kuachana? Mimi najihisi kwamba niko vibaya, hebu niache. Kuna baadhi ya mambo mimi yananisumbua. Nikamtafuta sheikh mwingine. Nikamwambia sheikh, nisaidie mimi unisomee. Mimi nabaki nasikia wasiwasi, lakini kuna baadhi ya vitu mazingira mimi siyaoni sawa. Sheikh akawa amenisomea, nikaona kwanza kwenye upande wa mashehe nashindwa kabisa. Ikanibidi sasa, kumbe Zilfa alikuwa ananiacha kwa sababu nilikuwa kwa mashehe, kwa sababu nilikuwa bado ningali kwenye dini. Nilitoka nikaenda kwa waganga wa kishirikina ili wanifanyie tunguli, wanifanyie kazi, ili niweze niangalie namna gani ya kuweza kufanya nini, kujiepusha na hii pepo mbaya ambayo imenikuta kwenye maisha. Hapo ndo nilikwenda kuharibu maisha yangu. Zilfa alikasirika, alinitokea nyumbani akaja kwa kukasirika kabisa. Ule uzuri ambao alikuwa nao hiyo siku alikuja ni tofauti kabisa. Akaniambia, Zuber, hivi kweli unadiriki kufanya mambo ya kishenzi kama hayo? Hivi unasahau ni jinsi gani nilikusaidia? Nilikutoa mbali. Unakuwa leo unafanya mambo bila kunishirikisha. Hivi unaona kama unanitendea haki kweli? Unaona kama unanifanyia sawa? Nikwambia, kwani mimi nimefanya nini? Hapo naanza kujifikia siri sasa, naanza kumwambia kama mimi sijafanya chochote. Nilikwambia chochote kile ambacho tutakachokifanya mimi nakijua Zuberi. Huwezi ukanidanganya hata dakika moja. Wewe ulikuwa kwa waganga. Nikaanza tena kurudisha kumbukumbu nyuma. Huyu mwanamke alilijua jina langu mapema kabla mimi sijamwambia chochote. Mazingira tulikuwa tunakutana nayo kindoto ni tofauti kabisa. Na huyu mwanamke alikuja kwenye mazingira ya sintofahamu kwenye maisha yangu. Nikaanza kujishuku kitu na wasiwasi wangu ukazidi kupanda kabisa. Akaniambia, ukiendelea hivyo mimi sintokuvumilia kwenye maisha yangu. Sintokuvumilia. I say, nilienda kwa waganga. Nikazidi kwenda kwa waganga. Akaizidi kunionya akaniambia, kitu nitakufanyia hutokufa unasahau. Hapo Zilfa alipotea kwenye maisha yangu. Alipotea kabisa kwenye maisha yangu. Nakumbuka hii hali iliyonitokea ilikuwa ni hali mbaya sana. Kila mganga nililokuwa nikienda naye ananiambia yule mganga mwingine ndiyo mbaya, alichezea nyota yako, alikuibia nyota yote, inabidi tuanze kuitapandisha nyota yako. Ule mganga alikufanyia hivi, alikufanyia hivi, alikuondolea bahati zote, yani nikaanza maisha ya wasiwasi kabisa. Kwenye hali ya maisha ikawa tafarani. Nikajikuta mali zote nilizopata kwa Zilfa zote zilianza kushuka zikiishia kwa waganga wa kienyeji. Baba na mama wanaanza kunipigia simu na kuniambia shida zao, na kuwa nawaambia baba, samahanini kabisa, niko bize, kuna baadhi ya vitu vinaniandama kwenye maisha mpaka nashindwa hata kujielewa, kwa sababu nilikuwa msiri sana wa haya mambo, nilikuwa sitaki mtu yote yule ajue. Lakini nikaenda kwa mganga mmoja, ndio akaniambia, wewe ulianza mahusiano na jini na haukujua kabisa kama ni jini. Hapo ndo akili yangu ikarudia, na naweza nikakusaidia, lakini ni vigumu sana mimi kufaulu, ila siri ambayo nimekupatia ndo hiyo hiyo. Kitu kikubwa zaidi ni wewe kumwegemea tu Mwenyezi Mungu, atakurahisishia, atakujalia, kwa sababu huu kiumbe ni mkubwa sana. Mimi nina uwezo tu wa kumuona, lakini kumtoa kwenye maisha yako siwezi, na akiendelea atachukua na uhai wako, atakumaliza kabisa. Hapo alipozungumza mambo ya uhai ndo nikawa nimezidiwa kabisa. Nikasema sasa hapa mimi nifanyeje? Ikanibidi nimrejee Mola wangu sasa. Nikasema ni njia gani ambayo mimi nitaifanya ili niweze kujiweka sawa, nitokamane na msiba ambao umenitokea. Mimi kweli nitoka kwenye familia ya kimaskini, na sio mbaya mimi nikirudi kwenye umaskini kama hivi ninavyoona, mali zangu zote zimeshaharibika. Nilikuwa kwenye nyumba nzuri, tayari nimeshatoka kwenye nyumba nzuri, nimeuza viwanja vyangu vyote, gari yangu Range Rover ambayo nilikuwa nayo na magari mengine ambayo nimenunua tayari nimeshauza uza kwa ajili ya kutafuta jinsi gani nitapambana na Zilfa ili Zilfa atoke kwenye maisha yangu, yani laana yake isinifuatilie kwenye maisha yangu. Nilipambana lakini sikufanikiwa, ila Mwenyezi Mungu alinisaidia kitu kimoja. Nilijaribu kujitathmini, nikaanza masuala ya kufuatilia darasa msikitini, nikaanza kuingia msikitini, naanza kusikia vitimbi vya majini na namna gisi majini wanavyowatambia watu, na namna gisi watu wanaweza wakasema kwamba wao ni wacha Mungu, lakini majini yakawachezea kwenye manyumba yao, yakawagaragaza bila wao kujua kabisa. Lakini shekhe yule akatuambia, kama unataka kupambana na hawa majini, unataka kabisa kujilinda na shari za hawa majini, jambo la kwanza ni wewe kusaumu. Saumu. Jambo la pili, fanya harakati zako kufanya dhikri kwa sana. Hapo ndipo nilipoanza na mimi nikaanza kufanya dhikri kwa sana, nikaanza kusaumu, nikaanza kusogelea madarasa msikitini. Ule wasiwasi ukaanza kunitoka taratibu. Ule wasiwasi ukaanza kunitoka taratibu. Lakini hapo nakumbuka kuna ndoto iliwahi kunijia, nikamuona Zilfa amechafuka kabisa, yuko mbali yangu, ananitazama jicho libaya sana, ananiangalia jicho libaya sana, kuona ni namna gani nilivyotoka kwenye 18 zake nikawa nimeweza. Hakika hapa nimekuja kuelewa kabisa kama Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwenye maisha yetu. Tunapomwegemea Mwenyezi Mungu, basi hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana. Na hii kuishiishi na kila mtu anayetokea kwenye maisha, tunaweza tukajikuta tunakutana na majini. Lakini pia nakumbuka na Sheikh Yusuf Diwani niliwahi kusikia anatoa darsa akisema kwamba wapo majini ambao wanaweza kujigeuza kwenye sura ya mtu na akaja kwako na akakuongelesha na akakupatia baadhi ya vitu katika vya kwao, madhahabu ya kwao, kadhalika vitu kama hivyo. Lakini we hutojua kuna staili fulani ambazo wewe ukishazisoma, ukishazijua, utajua kabisa mapema kama huyu ni jini alitokea kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi nawahusia tu vijana wenzangu, wanawake wanapokuja kukwambieni mambo ya mapenzi na kadhalika, kuweni makini sana, msikimbilie kukubali. Hakika mshirikishe kwanza Mwenyezi Mungu. Salini salatu istikhara. Baada ya kusali salatu istikhara, Mwenyezi Mungu akuhakikishie kabisa kama huyu mwanamke ni mzuri ama ni mbaya. Na ndio maana nakumbuka baada ya hapo nilifanya istikhara. Kuna mwanamke mwingine aliyotokea kwenye maisha yangu, nikafanya istikhara. Lakini Mwenyezi Mungu alichonionyesha kwenye ndoto, alinionyesha niko kwenye msitu, msitu mkubwa sana, na yule mwanamke alikuja anavaa nikabu, lakini alikuja kihewa hewa kabisa. Ila alipokuwa anakuja na upepo mkali unavuma, nilikuwa naona kabisa kama kile ni kifo kinanijia kwenye maisha yangu. Akaja kwa uvumo kabisa upepo, ila nafikiri naona kabisa kama kile ni kifo kinanijia kwenye maisha yangu. Alipofika akanitazama na mimi nikataka nihakikishe, je, huyu ni yule ambaye namuhitaji kwenye maisha yangu kweli? Baada ya kusali istikhara nikaipanua Nikaifunua ile nikabu yake, nikaitazama, nikamkuta kabisa ni kweli ni yeye. Nikapata wasiwasi, niliamka na nikamwambia yule mwanamke, mapenzi yangu nayasitisha bana. Mwenyezi Mungu alinikatalia, alinikatalia kabisa, wewe sio mwanamke wa maisha yangu. Tafadhali naomba uendelee. Na mpaka leo hivi sasa niko single, naogopa wanawake. Mimi sihitaji kupendana, naogopa nisije nikakutana tena na Zilfa kwenye maisha yangu, nikaja kujikuta nimeharibu maisha yangu. Leo hivi naridhika na maisha yangu ya kawaida, maisha yangu mazuri. Hakika hichi ambacho kilichotukuta kwenye maisha, nimefaidika, nimepata funzo likubwa sana. Na saizi muda mmoja moja naenda Kigoma kwa wazazi wangu na waona. Tuliambulia tule tule ambayo tulitupata tudogo baada ya mimi kufanya toba kwa Mwenyezi Mungu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, leo hivi naendelea na maisha yangu. Na usia tu vijana, kila mwanamke anapotokea kwenye maisha yako, mshirikishe Mwenyezi Mungu akusaidie. Usije ukakutana na majanga na mimi. Zilfa bado yupo, anaweza akaja na kwako. Kuwa makini sana. Asante.